Kule Vunta Goha milimani, pakitokea shida ukipigwa kumwita polisi mpaka toke Same. Angalau sasa hivi nasikia kuna vituo kidogo kidogo vya kama saa 12. Yaani ukiwa na shida kule ya polisi, polisi mpaka atoke Same. Sasa huyo anayekupiga na barabara ilivyo mbovu hii, kilomita 66 mpaka Ndungu, hajakumaliza tu. Na ukiwa na mgonjwa huko milimani, rufaa mpaka uje wilayani. Haya, huyo mwenye rufaa hajafa tu bado. Ndio maana mpaka leo wenzenu wa vijijini huko milimani, Sambweni, Mbwambo, Mamba Miamba, Vunta huko, mpaka leo maiti wanabeba na bodaboda. Kwa nini? Hakuna magari ya kubeba wagonjwa na milima mikali, na CCM hawajaweka maendeleo. Lakini sisi tumeridhika, tumeamua tukae na CCM. Na CCM walivyo, wakigundua unawapenda wewe ndio umeisha. Maendeleo utasikia kwenye bomba. CCM muolee mke wa pili. Sisi tunaotoka Dar es Salaam kule, mke akikusumbua, naomba chakula na kuonyeshea kidole, maji ya kuoga na kuonyesha kwa mguu, kesho unaongeza mke wa pili. Wanaanza kushindana kupika. Huyu akipika nyama ya kuku, huyu apika ng'ombe, huyu akipika mbuzi, huyu kondoo. Wewe uliongeza mke unanenepa unenepi? Sasa nyinyi Same mmeoa mke mmoja tu CCM, ataacha kuwasumbua hapo. Na unajua mmefika kwake, yaani hamtoboi, hamchomoki. Mmekufa, mmeoza kwa CCM. Same mnaniangusha. Yaani taka elimu kadogo mliponipa mimi kanajua tu kwamba hii CCM sio. Nyinyi sasa, maana kama tulikuja kufuata elimu Same, tulitegemea nyinyi wenye shule hizi ambazo sisi tulitoka Mbeya tukaja kusoma Same. Hao wa Same wenyewe si wanakuwa wameelimika bara. Sasa mbona vishule vyenyewe navyo vitusaidii? Miaka 30 vumbi. Mpaka leo tunalia kero ya tembo, barabara, nasikia maji wamesogeza kwa sababu ya uchaguzi, ila yanakuja ya udongo. Sijui wameyachimba wapi hawa wauni. Unaweza kukuta wamefungulia bwawa tulitoe maji huko. Ili mradi mwachague, na mkiwachagua wanaondoka. Si ndio? Sasa leo tumekuja na elimu inaitwa no reform, no election. Na elimu hii ndugu yangu ni kwamba sisi Chadema tumeona uchaguzi wa kugombana na polisi, ndugu zetu, walimu, watendaji wa kata na mitaa, mpaka mtu anauawa ndio litangazwa kuwa mbunge. Chadema amesema hiyo hapana. Chadema wamekuja na jambo ambalo wanataka mimi niwe mbunge, wewe raia upige kura, kila mtu arudi nyumbani msafi, hata shati lisichafuke. Hiyo imekaeje? Lakini leo hii nyinyi watu wa Same, ili mimi nitangaza kuwa diwani au mbunge, niambieni mabomu ya machozi mangapi yatapigwa? Hakuna rangi mtaacha kuona, si ndio? Na siku ya mwisho tutaambiwa kuna vifo 10, majeruhi 40. Kweli si kweli? Sasa uchaguzi huo ni wa nini? Yaani kwa nini mmoja awe mbunge aende Dodoma bungeni, nyuma kuna raia wamekufa kwa ajili ya kupigania ubunge wake? Chadema tunataka uchaguzi ambao wa huru na haki, ambao mtu anashinda mtu mwingine haumii wala hadhuriki. Na Chadema kwa maana nyingine haitaki ugomvi na polisi. Yaani CCM umeshawashinda kituoni, mtendaji anapiga simu, Chadema 100, CCM 15, mtangaze, anaambiwa usitangaze, wataniua, wananchi wako wengi sana nje. Anasema subiri. CCM wanavuta simu brrr, brrr, kwa OCD, sogezee defender hapa. Mtendaji anatakiwa atangaze matokeo, akishatangaza tumchukueni. Kwa hiyo defender anarudi kinyume nyuma, wananchi mnajiuliza, limekuja kubeba maboksi linafanyeje? Linategwa hivi na jamaa wanakoki na mabomu standby. Mtendaji anasema ehe, matokeo ni kama ifuatavyo. Alafu dereva wa defender akashatia gia, anasubiri.
Yale ya CCM 15 anapewa Chadema, Chadema 85 anapewa CCM. Wananchi mnajua matokeo mnayo. Mtangazaji anasema CCM 85, Chadema 15, anaruka wengi sana nduki. Alafu mnaanza kukimbiza na wao sasa polisi sasa ili kuonesha kazi wanaijua. Mkianza kuwakimbiza na mawe nao na mabomu tu tu tu, mtendaji kalala chini na matokeo yake. Wao ukienda kulalamika matokeo yaliyotangazwa sio hayo, wanakwambia nenda mahakamani. Unapigwa pasi unaenda mahakamani, kule unamkuta ndugu yao mmoja kaka hivi, hakimu ana koti jeusi anakuangalia, una ushahidi? Lete makaratasi. Kesi inaendeshwa miaka 4, mwaka wa 5 wanaona wananchi wa sasa huyo kesi, wanasema ulishindwa kihalali. Sasa hapo tunagombana na ndugu zetu polisi. Kweli si kweli? Polisi hapaswi kuwa sehemu hiyo ya kujitoa muhanga kuwasaidia CCM. Lakini kundi la pili ni walimu. Wote wamepigika kama sisi, walimu wa shule ya msingi na sekondari.